Wajna, Mazauji Lunch Party unaitazamaje?
Mazauji Lunch Party naweza kusema kwamba kwa jicho la mbali nikiangalia inaenda kuelekea huko, jambo litakuwa kubwa zaidi, na maana kadri ya siku inavyozidi kwenda jambo linazidi kuprove, na maana jambo ni zuri.
Hii ni ya tatu sasa. Lakini kadri inavyokwenda inaonekana kama ubora wake unazidi kuwa mkubwa. Na wewe tulivyofanya na interview na wewe nyuma hapa ulisema una jambo lako ambalo pia wewe unafikiria kuliandaa. Kadri siku zinavyokwenda na wewe pia una jambo lako ambalo unaliandaa, halikupatii changamoto kuwa mbona hao wanafanya jambo kubwa na wewe bado hata kufanikisha hata nusu ya ile jambo bado hujafanikisha?
Kwa changamoto naweza kusema kwamba nyingi sana kwa upande wa kujiamini zaidi, kwa sababu ninaposhiriki katika haya mambo tofauti tofauti, tukianza na Baitul Halali, tukija huku na huku Adamu sijui Malaika Classic, ina maana napata confidence nyingi kwamba kwa kuangalia kwamba mimi nitavokuja au nitavofanya jambo langu nifanye zaidi hapa. Ina maana angalia pale ambapo wanapoteleza ndugu zangu, mimi ndo nafanyaje, najirekebisha kwa kile ambacho nachoenda kukifanya. Pale ambapo wameprove, ina maana wamefanya vizuri zaidi, na mimi nataka kufanya zaidi ya pale. Ina maana kwa hiyo najifunza vitu vingi vikubwa, lakini kunitisha vinitishi kwa sababu mimi mwenyewe najiamini kama brand, kila mmoja na brand yake.
Kimya kingi bwana, kulikoni?
Kimya kingi kinamaanisha kuna vitu vingi vizuri vinakuja. Unaona? Kwa hiyo kama tulivyoongea nafikiri last time kwamba kitu ambacho kinachofanyika au kitu ambacho kinachoenda kufanyika, kitu ambacho kitashangaza mji na itastopisha mji kwa muda. Ina maana kwamba kwa muda kama miezi mitatu hakuna yeyote atasikika. Ni Khuddam. Nasema hivi kwa maana sitishi mtu, narudia tena. Nasema hichi kwa maana kwa sababu kuna jambo kubwa sana nimeliandaa biidhnillah.
Okay, neno moja kwa Mazauji.
Kwa Mazauji nawapa hongera sana. Wamethubutu, wameweza na wasiishie hapa. Ina maana wazidi kufocus mradi jambo liwe zuri zaidi hapa. Ina mradi hata sisi ambao tunakuja kulifanya mambo tujifunze kutoka kwao. Big up kwao.
Nikushukuru sana Wajna.
Thank you.